Wana kero gani, nini kifanyike kabla ya kingine. Lakini hili ni hitaji la Mheshimiwa Rais la kutamani Watanzania wote wawe na tabasamu. Kwa hiyo nimekuja kwenu kusikia mnasema nini. Kama una kero unaweza kunyosha mkono. Kama una jambo la kushauri unaweza kunyosha mkono. Kama una jambo lolote kama familia ya watu wa Kibaha tunaweza tukajadili wote, tukazungumza wote, tukapata majibu wote, maana watendaji wetu wako hapa. Sisi manispaa tumekuja kwenu leo.
Naitwa Yusuf Mbonde, wananchi mkazi wa hapa hapa tunapofanyia mkutano. Kwanza nichukue fursa hii ya kukushukuru wewe na wenzako wote uliokuja nao kuja kufanya mkutano katika eneo hili. Tunakupa pongezi nyingi sana.
Asante baba.
Nimetoka msikitini, sijajua huenda wenzangu wameongea maneno matamu ya kukupa shukrani, inawezekana kuliko haya, lakini mi naona kama vile alijasemwa, ndio maana nasema hongera sana.
Asante baba.
Na imekuwa kama vile sijui nisemeje, ndio Mungu wetu sasa hivi, kwa sababu umesema unakuja, tumefanywa grading hapo, umeona pamependeza. Siku zote ukipita palikuwa hapa milima milima, lakini grading hapa tunashukuru sana. La pili, mimi nimeleta shukrani. La pili, ikiwezekana tunaomba tupatiwe kifusi hapa, manake hapa grading hii iliyofanyika, kama ikija mvua manake tope zitakuwa mpaka humu. Lakini lingine hapa kuna kuaga na jam barabara kubwa pale bondeni pale, kupitia nafasi yako, kama tutaletewa kalvati pale moja tu la kuvusha, ili watu wakija hapa na gari zao wanaenda pale wanarudi, wao wanaenda kutokea Lekashingo, ili mradi safari zao ziwe zinaenda, na sisi watu wa kuona wazee wa mji huu tuwe tunapata faraja katika hili.
Haya. Haya, haya.
Mungu akubariki.
Haya, sawa baba.
Chapa kazi Mheshimiwa Meya.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru.
Kwa jina naitwa Mariamu Amri Mshindo, kata ya Pichandege Lulanzi, miti mirefu. Ninamshukuru sana Stahiki Meya kwa ujio wake, kwa sababu tulikuwa na changamoto mbalimbali, lakini tunaona sasa tumepata mwarobaini wa kufanikia changamoto zetu. Kwa mfano mimi balozi katika mtaa wangu kuna matapeli ambao wanatumia majina yangu kuuza maeneo ya watu. Nimelifikisha kwa Mstahiki Meya, amenihudumia, amenishauri, nimeenda kwa wataalamu, nimeongea nao, wamesema watalishughulikia. Na tuna changamoto ya maji, tuna changamoto ya barabara, tuna changamoto ya umeme. Na pia namshukuru Mheshimiwa Mbunge na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba katika eneo langu nimepata kilomita 2 ya umeme wa REA. Kwa hiyo bado kilomita zingine ni nyingi mno ambao wananchi wanaendelea kujenga na wameniagiza wanahitaji huduma ya umeme na maji na barabara. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili Stahiki Meya amekuja anajibu majibu yetu na kuyatendea kazi hapo hapo. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Rais, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Mheshimiwa Mbunge, tunamshukuru na mama yetu Mheshimiwa Diwani Joyce Vinguru kwa jitihada zake za kutuletea Mheshimiwa Meya. Mungu awabariki sana wana Lulanzi, tunaenda kuhudumiwa vizuri.
Jina naitwa Salimini Mustafa Komba, mkazi wa kata ya Pichandege, mtaa wa Lulanzi. Leo tulikuwa na ziara ya Mheshimiwa Meya pamoja na viongozi wengine wa halmashauri. Binafsi tumefarajika sana kwa ujio wa meya, amejibu changamoto zetu mbalimbali, nyingine zimepatiwa utatuzi na nyingine ambazo zilikuwa ziko mbali amewaagiza wataalamu, wamefika maeneo husika na pia tumepata majibu. Kwa mfano, mimi kwangu kulikuwa na kero ya maji machafu ambayo yanatoka kwenye kiwanda cha Kebis na Kodi, lakini Mheshimiwa Meya kwa busara zake amekubali kutoa wataalamu. Tunaenda kuangalia ile eneo lile, nadhani tutapata ufumbuzi baada ya muda mfupi. Lakini pia kulikuwa na eneo la kujenga kituo cha polisi. Mheshimiwa Meya ametoa wataalamu wake na amewaahidi wananchi kwamba wiki ijayo ataonana na RPC. Nadhani tutapata kituo cha polisi kwa haraka inavyowezekana. Kwa hiyo kwa ujumla tunashukuru Mheshimiwa Meya, ameonyesha imani kubwa kwa wananchi na ni kiongozi ambaye anasikiliza na kutatua kero zile ambazo ziko chini ya uwezo wake papo hapo, na zile ambazo ziko nje ya uwezo wake ameahidi Kwa mfano watu wenye migogoro ya ardhi amewaambia siku ya Jumanne waende watakutana na wataalamu wa ardhi kutatua changamoto hizo za ardhi, kwa sababu kuna watu walipimiwa lakini hawajafanyiwa urasimishaji. Kwa hiyo tuna imani sana na Mheshimiwa Meya, tunamshukuru pamoja na diwani na Mheshimiwa Rais. Tunashukuru kwa kazi nzuri ya serikali kusikiliza na kutatua kero za wananchi kwa uharaka. Asanteni sana.
Jina naitwa Mkuki Mkuki, ni mkazi wa hapa Kibaha Picha Ndege.
Nisisitize kwenye ule mtaa hauna maji kabisa, mwenyekiti afanye survey ya maji haraka, watu hawa ikiwezekana wapate kisima cha maji cha haraka
Awali ya yote nashukuru sana kwa mstahiki meya kuweza kufika hapa kwa wananchi wa mtaa wetu wa Picha Ndege ambao unaongoza kata zote tatu, kata moja ambayo ina mitaa mitatu, mtaa wa Marakani, mtaa wa Lulanzi na mtaa wa Picha Ndege.
na gari, ili watu wetu waendelee kustarehe na kutabasamu na kufurahia maisha.
Kweli tunamshukuru kwa sababu naamini yeye ndio mtu ambaye sahihi anaweza akajibu kero zetu, ni mtu ambaye anaweza akachukua kero hii na kuipeleka sehemu nyingine.
Asanteni.
Hivyo basi leo kama Mheshimiwa Rais anavyosema kwamba wananchi tabasamu kwa wananchi wote, kwa hiyo maana yake tunamuomba aendelee na hii ziara, lakini pia abadilishe system ya kuweza kuwa na ziara, kwa sababu ziara ya hapa ni ya kujibu maswali papo kwa papo. Kama ni ziara ya kujibu maswali papo kwa papo, kuna wengine ambazo wana kero binafsi ambazo zinahusiana na viongozi. Kwa hiyo tulikuwa tunamuomba Mheshimiwa Meya siku nyingine atakapofika kwenye kata mbalimbali atoe na utaratibu wa kuwasilisha maoni kwa njia ya maandishi ili mtu kuweza kulinda usalama wake zaidi, kwa sababu sio watu wote ambao wana ujasiri wa kuweza kuzungumza haya ambayo yapo mbele za watu. Kwa hiyo kwa hilo niombe mstahiki meya kwa kazi yake ambayo ameifanya nzuri, lakini pia aendelee kufanya hivyo, isiwe ni zimamoto, kwa sababu tumeona viongozi wengi sana wameanzisha vitu kama hivi, lakini kwa sababu ni mwanzo wake wa kwanza, baada ya miaka miwili inawezekana asionekane tena, akapotea moja kwa moja. Kwa kama ameamua kuanzisha jambo kama hili, kama ameamua kuweza kuwasikiliza wananchi, kwa hiyo hiyo ni mpango endelevu, kwa sababu wananchi wetu wana tabia ya kujisahau, viongozi wetu wana tabia ya kujisahau. Leo wametoka maagizo mbalimbali ya kuweza kwenda kuyafanyia kazi, lakini baada ya muda mfupi ama baada ya mwaka mmoja inawezekana watu mpaka waje wasubiri tena meya aje ndio aje aweze kuzungumza hizo kero. Kwa hiyo pia niwaombe waheshimiwa diwani ambao ndio mwenyeji wa kata hii ya Picha Ndege, na yeye pia aige mfano ambao ameufanya mstahiki meya, kwa sababu ni diwani mwenzake, na yeye pia apite kwenye mitaa mbalimbali, sehemu mbalimbali, ili kuweza kuibua hoja pasipo kumsubiria kiongozi wa juu aje aweze kutatua kero.